Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wanatembea uwanjani wanakuonyesha mpira gani huu? Sisi tunatoka mbali Morogoro wapi huko, tunaacha kazi zetu za maana zinatuingizia hela bwana.
Lakini timu yenu hii sasa mnamsusia nani?
Sio tunasusia wenyewe kina Mangungu waje na watoto zao, sio wana watoto wengi waje nao, familia zao wakwe nani waje washangilie.
Wanasema ikishinda mbona inakuwa Simba ya wote, ikifungwa inakuwa ya Mangungu.
Ya wote ndio kuna tatizo, Simba haichezi mpira huu. Mimi nashabikia Simba tangia mwaka 90 na ngapi? Umeona? 98 nashabikia mpira. Umeona Simba sijawahi kuona mpira unacheza kama leo. Mpira mbovu mbovu, haya tumekosa kuchukua pointi hata tatu hapa na ASEC. Tunaenda kumfunga nani?
Yaani kiufupi
Tunamfunga nani tena?
Nani apewe lawama sasa kwenye mechi yenu?
Umeona? Apewe lawama, mimi na viongozi wapewe lawama, kuna tatizo wao wanalijua.
na mashabiki wale
Yaani wao wanalijua tatizo viongozi, sio bure. Kama wachezaji wanadai posho, mimi najua. Kama sio kudai posho, basi kuna migogoro yao kati ya kina Karua na kina Mangungu. Wakawa imalize, sisi tunaumia. Sisi tuna familia tunaacha nyumbani. Bwana tunakuja huku kushabikia timu. Tuna kazi za maana tunafanya, tunazingizia kila siku. Tunakuja tunatumia hela, umeona? Tunatoka mikoani huko. Sisi mimi naudiji kama hivi, naudiji. Watu wa Yanga jana wacheka kinoma, hata hawana simu wapokee. Leo hii wanaanza kunipigia mimi. Mpira mbovu. Bora hata Yanga jana amefungwa, lakini wamecheza mpira wameonekana. Bora hata tungefungwa lakini tucheze mpira wameonekana mpira, matokeo unajua dakika 90 ni matokeo yanatokea hivi.
Mnajiona mkitoboa hatua ya nusu finali kama mnavyolenga msimu huu?
Mimi hapana, nakataa.
hatutoboi baba.
Mimi sio mnafiki.
Yaani nisikize nikwambie.
Kwa tumbo.
Nisikize nikwambie. Kwa mpira tunaocheza sisi, yaani hapa kocha hata aje Ferguson hapa hatutoboi.
Yaani hata
Hata hapa hatutoboi.
Tuambie viongozi kwamba wameuza timu, hawataki kuwa na timu basi. Mimi natoka huko siu Bagamoyo huko, nimekuja kuangalia mpira, nafikiri kidogo watafanya marekebisho. Wewe hivi lini Licha Malona kacheza namba 6 kweli? Mpira ni taaluma ya mtu unaoheshimu. Kama daktari na ambaye sio daktari anajulikana, lakini mpira mchezo wa wazi. Wewe mwenyewe ukiangalia unaona kabisa timu haina chochote, unacheza wanazunguka zunguka tu. Yanga nawapongeza, wamecheza vizuri, wamefungwa, lakini kwa namna moja ama nyingine hatuna mwakilishi nchi hii. Asanteni sana.
Bwana mtani.
Hayuko mchezoni. Mzamiru Yassin pia hayuko mchezoni. Watoe hao watu mapema. Sisi tunategemea watu wanatoka mapema hawa. Wanakuja kutolewa watu ambao sio kabisa. Yaani kwa kweli leo umetuma roho sana sisi kama wana Simba. Sisi tunaacha shughuli zetu tunakuja kuisupport Simba yetu. Lakini hakuna kinachofanyika. Sijui viongozi hawaoni, sio wamefumba macho. Hivyo wanatutakia nini sisi kama mashabiki? Tunataka nini hawa viongozi wetu wanataka kitu gani sisi?
Sako, unahisi kwa kikosi chenu leo kilivyoweza kupangwa na baadhi ya wachezaji wameweza kuwa nje, unahisi ndio imeweza kupelekea matokeo ya leo kwa hivi?
Yaani kila kitu kinachoonekana leo, wale wachezaji ambao tunajua kwa quality player wameanzia nje, ndio masababisho leo tunakuja kutoa suluhu nyumbani. Kweli sisi wa kutoa suluhu nyumbani, hapa nyumbani tutoe suluhu, na hawa tulikuwa tunatakiwa tuwatoe ndani, lakini mimi sielewi hawa viongozi wetu na benchi la ufundi kweli, huyu kweli ni kocha wa magolikipa, mimi simwamini kabisa mpaka kuanzia leo.
Unaona matumaini ya kwenda robo finali au nusu finali kama alivyo malengo yenu?
Ngumu, huwezi kwenda robo finali au nusu finali kwa hali hii, huwezi kwenda mahali.
Ah bwana.
Huwezi kwenda mahali popote ndugu waandishi, nawaambieni. Hivi wewe hivi utaenda mahali kwa timu nzito namna hii kama imebeba mawe miguuni bwana?
Lakini nyinyi wazoefu huku mnasema.
Sisi ni wazoefu lakini sio kwa hivi. Hii timu yetu yani hamna kitu chochote. Hii nembo ya Simba ndio nzoefu lakini sio wachezaji. Nini kifanyike bwana? Mimi nasema cha kwa yani haraka na mapema kocha mkuu aje hapa asawazishe haya maswala, na kocha mkuu akitaka wachezaji, viongozi wampe wachezaji anaotaka kocha mkuu.
Lakini wanasema kwamba ni kama vile mmebadilisha wigi kichwa kile kile, kuleta kocha mpya inaweza isiwe tiba kwa Simba.
Ndio nasema hivi, dirisha dogo linakuja, wasajili, hakuna wachezaji. Saido kashazeeka. Kuna wachezaji wengine watakuwa katwe panga waondoke kabisa, kwa sababu tayari hawana msaada na timu. Yaani mtu ambao anajituma kwenye timu ni Kibu Denis peke yake ndio anaojituma kwenye timu. Timu ya Simba anaojituma ni Kibu, wachezaji wawili. Wenzetu angalia Yanga. Hawa ASEC Mimosas wangekutana na Yanga hawa, wangefungwa hata goli 4 au 3. ASEC wangefungwa, sio Simba. Simba ni ile kipindio, sio sasa hivi. Mimi nasema kwamba sasa hivi hamna timu ya Simba. Kama vipi sisi washabiki hatutakuja uwanjani.
Kwa hiyo Simba sasa hivi Saku ni kama jina tu limebaki.
Limebaki jina tu, hakuna wachezaji pale. Hakuna wachezaji ambao wanajituma, useme kwamba mchezaji anajituma kwa ajili ya kutafuta matokeo. Hamna kitu chochote. Mimi nasema kwamba hatutakuja uwanjani, viongozi mkae mkijua. Tutasusa kwa sababu hakuna wanachotufaidisha. Sisi tunalipa kiingilio, tunalipa jezi zetu, lakini bado nyinyi mna viongozi wanaangalia tu swala kama hili. Wajibisha wachezaji kama hawafanyi vizuri, wajibishe tu, kwani nini bana?
Nani unaona leo hajajituma wewe?
Wengi wachezaji wengi hawajajituma. Aliyojituma nakwambia ni watu wawili. Watu Shemaloni Kibu Dennis ndio wamejituma, na kule nyuma labda Inonga pamoja na nani na Kennedy Juma, hao ndio wamejituma. Hao wengine ovyo kabisa, hamna kitu chochote.
Staku, neno lako la mwisho kwa viongozi wa Simba.
Neno la mwisho mimi nasema hivi, viongozi wa Simba tutathmini, hatutaingia uwanjani, wataingia wenyewe.
Lakini mlisema hii ndio michuano yenu mikubwa, ndio nyie ndio wenyewe ndio wakubwa kwenye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.